Dunia ina maajabu mengi sana. Hivi ulishawahi kufikiri kuwa lipo ziwa lenye maji mekundu mithili ya damu ya binadamu, na kuna wakati ziwa hili linabadilisha rangi ya maji yake na kuwa rangi ya pinki? Hakika historia na maajabu ya ziwa hili yatakuacha mdomo wazi. Je, ziwa hili linapatikana katika nchi gani? Yote hayo utayafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Sasa tuanze. Ziwa hili jekundu mithili ya damu, jina lake linaitwa Lake Retba, pia jina lingine linaitwa Lake Rose. Ziwa hili lenye maajabu linapatikana pale nchini Senegal, katika jiji kubwa la Senegal liitwalo Dakar. Ziwa hili huwa linatoa maji ya rangi ya aina mbili, rangi ya pinki, na kuna wakati maji hayo yanabadilika na kuwa pinki iliyokoza mpaka kuwa nyekundu kabisa. Hivyo ziwa hili limekuwa ni la kushangaza kabisa. Historia ya ziwa Retba imeanza karne nyingi zilizopita, na ziwa hili liligunduliwa takribani miaka 10,000 iliyopita wakati wa bahari ya Atlantic ilipopungua na kuacha eneo la ziwa hili pale nchini Senegal. Hivyo kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kuwa ziwa hili ni zao la bahari ya Atlantiki. Mara baada ya ziwa hili la ajabu kutokea miaka 10,000 iliyopita, limekuwa na mchango mkubwa kweli kweli katika taifa la Senegal katika upande mzima wa uchumi. Kwanza kabisa, ziwa hili kutokana na rangi yake kuwa nyekundu na pinki ni chanzo cha utalii nchini humo Senegal. Inahalifiwa kuwa mamia na maelfu ya watu wanatoka sehemu mbalimbali kutoka barani Ulaya, watu kutoka katika bara la Asia, watu kutoka katika bara hili hili la Afrika wanakwenda nchini Senegal katika jiji la Dakar kwenda kuangaza maajabu ya ziwa hili, miongoni mwa ziwa ambalo linashangaza kweli kweli. Watu hao ambao wanatoka katika mabara mbalimbali wanaenda nchini Senegal kuangalia jinsi gani ziwa hili linavyobadilisha rangi ya maji yake kutoka kuwa pinki mpaka kwenda kuwa nyekundu kabisa. Najua unajiuliza kuwa kutokana na rangi ya maji ya ziwa hili la Retba, je, kutakuwa na samaki katika ziwa hili? Kwa sababu ni ziwa la ajabu kweli kweli, ziwa ambalo linabadilisha maji kutoka kwenye pinki mpaka kwenda kwenye uwekundu. Jibu ni ndio. Ziwa hili Retba ni moja ya ziwa ambalo lina samaki wa aina mbalimbali, huku ripoti zinaeleza kwamba katika ziwa hili kuna aina tofauti tofauti za samaki. Wapo samaki waitwao Megalocephalus. Samaki hawa wa baharini huishi katika maji ya chumvi na huingia ziwa Retba wakati wa msimu wa mvua. Lakini pia wako samaki wengine waitwao Lizard Jarson. Aina hii ya samaki pia huishi katika maji ya chumvi na hujulikana kwa uvuvi wa kibiashara. Lakini pia ipo aina nyingine ya samaki waitwao Tilapia zilii. Aina hii ya samaki imezoea sana mazingira ya ziwa Retba na ni muhimu sana kwa uvuvi wa ndani. Hivyo wavuvi pale nchini Senegal wanavua samaki wa aina mbalimbali. Mbali na samaki, pia ziwa hili watu wengi wanatumia kuchimba chumvi, kwa maana ni miongoni mwa ziwa ambalo lina maji chumvi, lakini pia kuna madini ya chumvi chini ya ziwa hili. Hivyo basi raia pale nchini Senegal wao mara kadha wa kadha wamekuwa wakitoa chumvi katika ziwa hili, kisha wanasambaza nchini Senegal na nje ya nchi ya Senegal. Hivyo chumvi ambayo inatoka katika ziwa hili ni chumvi nyingi kweli kweli, kiasi kwamba nchi ya Senegal inapata kipato kikubwa kutoka katika ziwa hili. Wanapata pesa za kigeni, kwa maana watalii wanaingia nchini humo kwenda kulitazama ziwa hili, lakini pia wanapata pesa katika upande wa chumvi ambayo inazalishwa kupitiwa ziwa hili Retba. Hakika ni miongoni mwa ziwa maarufu zaidi pale nchini Senegal na barani Afrika kutokana na maajabu yake. Mbali na umuhimu wa kiuchumi, ziwa Retba pia lina umuhimu mkubwa sana katika mambo ya kitamaduni. Ziwa hili linachukuliwa kama eneo takatifu na watu wa Senegal hutumia kwa sherehe mbalimbali za kidini na za kitamaduni. Hakika kwa upande wangu ningeshangaa kutokana na maajabu ya ziwa hili. Ni kweli mambo ya kitamaduni hayafanyiki. Hakika labda Senegal isingekuwa Afrika, pengine yasingefanyika. Natania tu, wacha tuendelee. Ziwa Retba linakabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile mabadiliko ya hali ya hewa ambapo yanapelekea kupungua kwa maji, lakini pia ziwa hili linakabiliwa na uchafuzi wa mazingira. Hakika uchafuzi wa mazingira unatokana na viwanda mbalimbali. Hivyo basi kuna swali la kujiuliza, nchini Senegal wafanye nini ili kuweza kulibakisha ziwa hili ambalo kwa miaka na miaka limekuwa likisalia pale pale, lakini kwa sasa lipo katika hatari kubwa kweli kweli. Sumu ambayo inatoka katika viwanda, lakini pia mabadiliko ya hali ya hewa yanalifanya ziwa hili liwe katika mapito magumu kweli kweli. Nini kifanyike? Utakwenda kufahamu hivi punde. Mtazamaji wa Best TV, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi nakukumbusha, jina langu naitwa Mbwile Musa. Sasa tuendelee. Nini kinachotakiwa kufanyika nchini Senegal ili ziwa hili liendelee kuwa safi na salama? Cha kwanza, uzalishaji wa gesi chafu kutoka viwandani upungue. Kama ambavyo nafahamu ya kwamba viwanda huchafua sana maji kiasi kwamba maji ambayo yanaingia katika ziwa Retba yanaleta athari katika viumbe, lakini pia ziwa kwa ujumla. Hivyo gesi hizo ambazo zinazalishwa viwandani zipungue, lakini pia mazingira yaendelee kuwekwa safi, yawe mazingira rafiki. Tunatambua ya kwamba ziwa Retba ni ziwa ambalo lina viumbe mbalimbali aina ya ndege wakiwemo flamingo, batabukin, korongo na aina nyingine ambao wanakwenda katika ziwa hilo kujipatia maji. Hivyo basi uzalishaji wa gesi ukizidi, pengine ndege hawa wataweza kupoteza maisha. Hakika mtazamaji wa Best TV, hilo ndilo ziwa la ajabu ambalo lina rangi ya pinki na kuna wakati linabadilika kabisa, linakuwa jekundu kama ambavyo unatazama hapo. Mimi sina la ziada katika makala hii. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.